Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na kipindi chetu Mlango wa Ndoa, tukijaribu kufafanua mambo mbalimbali katika kipindi kilichopita, bado tunaelezea umuhimu wa ndoa, kwa sababu jambo lenyewe lina umuhimu mkubwa. Ni jambo ambalo limefanywa na mitume kama tulivyomweleza Nabii Musa, na vile vile mitume wengi wametakiwa walifanya jambo hili la ndoa, kwa sababu maumbile ya mwanadamu lazima ndoa. Ikiwa mtu hataki ndoa, matatizo yako katika mwili wake, matatizo yako kwenye akili yake, lakini kawaida ni lazima ndoa ihitajike. Kwa hivyo ndoa ni muhimu sana, kwa sababu mke na mume ni lazima wapate mawasiliano, akili ndio ifanye kazi, bongo lipumzike, litulie. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya kazi ya dawa, ilikuwa bado hajaingia katika risala kamil, lakini alikuwa yeye ni maasumi kabla nubuwa wa baada nubuwa. Kabla nubuwa alikuwa na Sayyidatuna Khadija. Alipompata sasa ndio akili yake ilitulia, ikawa sasa amepata raha nyumbani. Akipata shida huku nje, enda kwa Sayyidatuna Khadija. Ikipofika wakati sasa utume wa kuteremshiwa na Jibril akateremka, na mtume uko nje ya nyumba, akaona mambo ya maajabu, akaona mambo ya vituko, ilibidi akimbilie nyumbani kwenda kwa mke wake. Hustajabisha ndoa nyingine ambazo mtu ataoa mke iwe kumuimport aje arudi mara moja, aingie atoke, haiwi namna hiyo. Mke ni lazima akae, wewe ubebe majukumu yake na yeye abebe majukumu yako. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, nyinyi ni mavazi yao, yani muvaane na wale wanawake, na wao pia vile vile ni mavazi yenu, muvaane na wavaane na nyinyi. Kwa hivyo kama mtu ni Muislamu, ni shekhe, ni mtu wa kawaida, iwe yeye hataki kuoa, hana mke, amekaa kwamba humwita mke mmoja mmoja dakika 10, 15, saa, alafu nenda zako, abaki peke yake, hilo haliwezekani. Haiwezi kukhafifisha mizigo ya dawa, haiwezi kukhafifisha mizigo ya dunia, ila mwanamke ambaye uko ubavuni mwako. Ndio wakasema wenye kusema, waraa kulli adhimin mraa, nyuma ya kila mtu mkubwa ni mwanamke. Kuna mwanamke nyuma ya kila mtu mkubwa. Ukiona mtu amekuwa mkubwa, amevaa vizuri, amesoma, afanya kazi vizuri, aongoza vizuri, basi kuna mtu nyuma ambaye amsukuma. Ndio maana ukaona kwamba hata marais wakitawala baadaye huwa kuna mama wa taifa, first lady. Wa kazi gani? Kwa sababu yeye yule akitaka kumvuruga huyu basi ataharibikiwa, lakini yule akipata utulivu atamtengeza vizuri, atampa fikra mzuri, atamtuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotatizika wakati wa kwenda kufanya umra, ametoka Madina sasa kutaka kuingia Maka, Makureshi wa Maka wakamwambia, huna ruhusa ya kuingia kufanya ibada, rudi, nenda zako mpaka mwaka mwingine. Mwaka mwingine ndio uje, lakini mwaka huu una ruhusa. Akawa ameghadhibika Mtume, lakini akateremsha zile hasira zake, akafanya subra kwa kutarajia kwamba nuru iko mbele na kuja, lakini maswahaba hawakuelewa hilo. Maswahaba wakakasirika, wakawa wakali, hali ikabadilika. Jambo ambalo limetatua ni mwanamke. Mtume alikuwa ametatizika, aona sasa yeye mambo yashaharibika, watu wangu washanitupa, wote wamekuwa moto, hawataki hata kuzungumza na mimi. Akarudi akaingia ndani, lakini mke wake ndiye aliyempa fikra, akamwambia, hawa sasa hasira hizi zilowapanda wewe huwezi kuwatuliza, tafuta mtu unyoe ile ihlal, uwe katika hili, utoke kwenye ibada za umra, Kwa sababu tayari alikuwa amesha kuingia katika ibada za umra, ujifungue na alafu baadaye na wao pia watafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akanyoa, kwa sababu ukinyoa ndio umeingia kwenye hulul. Akinyoa, akimaliza kunyoa, alafu maswahaba wote wale na hasira zao nao wakaanza kunyoana. Wanavyosema wenye tarikh, kadu yaktatilun, karibu uane, matindane haswa kwa zijembe kwa ajili ya ile ghadhabu iliyoingia. Lakini mke alitoa rai hiyo na Mtume akafaulu katika hiyo rai, wakaweza kunyoa na wakarudi na hali ikawa salama. Kwa hivyo mke mpaka apate mume kwa maisha yake yote, mume mpaka apate mume, apate mke kwa maisha yake yote, waweze kushirikiana pamoja. Na maswahaba walikuwa hawakai hivi hivi bila kuoana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapongeza, akiwasifu. Mtu akifanya nikaha akimwambia umefanya jambo zuri, fanya na kadhaa, aulim wala ubishatin, nenda fanya na walima, ulishe watu kwa ajili ya furaha, ili kulifurahikia lile jambo la nikaha, akiwapa moyo. Akija mtu akimwambia nimeoa mke mkuu, akimwambia halla tazawwajta bikran, mbona usioe msichana? Tulaibuha wa tulaibuk wa ta'udhuha wa ta'udhuk, iwe mutaumana mutatezeana, ungeoa msichana. Na yeye ule mwenye kuoa mvulana mke mkuu akijua ni kwa nini ameoa mke mkuu, akatai msichana, lakini alikuwa ataka mtu mwenye akili, mwenye miaka, ambaye ataweza kumsaidia kulea watoto. Angeoa msichana mdogo, na yeye pia angekuwa ni mtoto, sasa angekuwa na ulezi ameuongeza. Lakini sasa upande wake yeye ni kwamba ilikuwa kupeleka maisha yake ni kuoa mke mkuu, si kuoa mwanamwali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupendelea pia akimwambia hiyo, kwa nini hukuoa msichana badala ya kuoa mke mkuu? Kwa hivyo masala ya ndoa ni masala muhimu, wala si masala ya siri. Watu wafanya kwamba ni siri, hawazungumzi, hawasemi. Kumwambia mtu nataka kukuoa aona ni jambo kubwa, mtu kusema nioa aona ni jambo kubwa. Haya ni mambo ambayo kwamba yalikofanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi. Mwanamke mmoja alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nioa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, mimi sitaweza kukuoa. Uko ambaye ataka kumuoa huyo mwanamke? Mmoja akajitolea akasema, mimi nitaoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha, baada ya kuwa alimuozesha ule sahaba na yeye hana tamahari, lakini akamwambia tu toa chochote tu cha kuozesha. Kwa riwaya nyingi, wengine Qur'ani, wengine khatam hadith, lakini mwisho akamuozesha. Sasa kuonyesha kwamba jambo la ndoa si jambo la kufanywa kisirisiri, halitajwi, halizungumzwi, ni jambo ambalo lilitokea hadharani kwenye umma mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume aelewa kwamba hili ni jambo la lazima, tusijidanganye ya kwamba imekuwa hivi au hivi. Ni jambo ambalo liko na lazima watu waoane, na si jambo la siri. Kama lazima watu wale, ni lazima watu watoe pumzi, basi ni lazima pia watu waoane. Bila ya kuoana maisha yatasimama, maisha hayatakwenda, maisha yatavurugika. Sasa ni lazima tufanye bidii jambo hili kulitangaza, tufanye bidii jambo hili kulijulisha watu wengine. Ule ambaye ana wasichana aseme wazi, mimi nina wasichana wazuri, atakaye kutaka mke aje nitamuozesha. Mwingine aseme mimi niko tayari kuoa, kama mtu ana msichana aje aniozeshe. Haina haja kusimama barabarani kama tunavyoona siku hizi kwenye mitandao, wengine usimama nataka mke, mwingine usimama nataka mume. Si lazima, lakini hakuna ubaya kuzifikisha hizi habari. Tuna wasichana wako maboarding, tuna wasichana majumbani, tuna wasichana wamejaa, wote wataka kuolewa, wote wataka waume. Bora tu mtu aweze kufanya kazi ya kuweza kuwasimamia hao ambao atawaoa, kwa sababu wengine hutukua pia nafasi ya kuwaumiza. Kuwaumiza ni vipi? Utaoa, baada ya kuoa alafu baadaye mwanamke umwambie safiri, upande ndege, uende ukafanye kazi, tupate maisha. Maisha ya siku hizi ni kusaidiana. La, hakuna maisha ya kusaidiana.
Maisha ni mume ndiye anayepeleka maisha. Tutasaidiana kupeleka uchumi, tutasaidiana kupunguza matumizi, tutasaidiana. Mimi pia, mwanamke pia akiwa amepata bahati ya kupata pesa au nini, asifite pesa zake, mume wangu tukua hizi zitasaidia. Lakini hakuna kusaidiana kwamba mume uko hapa alafu mke amekwenda Arabuni au mahali pengine popote kufanya kazi. Wajua amekutana na nani, wajua afanya nini katika miaka miwili ile ambayo amekaa, wajua ni mambo gani yamemkabili, ni challenge gani zimemkuta, wajua kule alipokwenda katika ile nyumba, tuziona hizo kila siku. Hayo ni mambo ambayo yalikuwa hatuyajui, lakini sasa hizi nini social media zaeleza mambo waziwazi na vitu waziwazi. Yaani akiingia nyumbani msichana kufanya kazi, hufanywa kazi yeye, sio kufanya kazi tena. Sasa wewe umtoe mke alafu udai ni mke wako, si mke wako. Ni mke wako kwamba ndoa imefungwa, lakini si mke wako kwa sababu ndani yake umeyaleta matatizo, kwa sababu hukubeba yale masuhulia yako, majukumu yako kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyotuambia Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kwa hivyo kuoa na kufanya bidii katika ndoa ni muhimu sana. Na maswahaba mmoja ni Saidina Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alisema kwamba mimi ikiwa imebakia siku moja tu kufikiwa na mauti, basi siku moja hiyo sitaki ipite na ile hali sina mke. Nataka nife na huku nina mke. Maadamu unayo uume, maadamu unayo nguvu za kiume, maadamu waweza kumpeleka mwanamke, sio kwamba wewe hujiwezi tena, umekusha lako uwe hukusanya wanawake tu, kusanya wasichana, huo watoto wadogo, hapo itakuwa ni dhambi. Lakini kama waweza, basi usipite usiku mmoja ila na wewe umejitayarisha kuwa na mke. Haya ndiyo maneno Uislamu yanayotuamrisha, na haya ndio mambo Uislamu yanayotuhusia, ni lazima tushikane nayo. Tusipofanya hivyo, illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, kama hatutafanya hivyo itakuwa fitna. Ama kusema kwamba mimi huyu simuozeshi kwa sababu ana mke. Akiwa na mke mtu ana shida gani? Akiwa na mke mmoja, hata akiwa na wawili, hata akiwa na watatu, na huyu muozeshe. Muhimu tu aweze kuwaangalia. Ikiwa anao uwezo wa kuwaangalia sawa, ikiwa hana, hapo sasa ndio mambo ya kufikiriwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.